Wilaya ya Babati, moyo wa maendeleo, mwanga wa matumaini. Hapa ndiko ambapo ndoto za wananchi zinageuka kwa uhalisia kupitia jitihada madhubuti za serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Namshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Tunamshukuru sana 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 Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Tunamshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Karibu kwenye makala maalum ya miradi ya maendeleo ya wilaya ya Babati, halmashauri ya mji wa Babati. Na mimi ni Esther Chilato. Leo tunakupeleka kwenye safari ya mafanikio ya kweli yanayogusa maisha ya kila mmoja wetu. Safari hii kwanza inaanzia kwenye miradi ya afya. Afya ni msingi wa maisha bora. Katika halmashauri ya mji wa Babati, hospitali na zahanati zimejengwa na kuboreshwa, zikiwa ni kimbilio la wengi. Wananchi wanasema nini kuhusu miradi hii?
Mimi kwa majina naitwa Mwanahamisi Ibrahimu Sinai, nakaa kitongoji cha Sora ya Mutuka. Kabla ya hapo tulikuwa tunapata shida, tunaenda hadi Babati, mara saa ingine hata mama mjamzito anayeumwa uchungu anajifungulia hata njiani, mara mtoto amefariki. Lakini sasa hivi tumeshaboreshewa, tunashukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuwezesha, kwa sababu wamama sasa hivi wanafika hapa kwenye kituo cha afya, wanajifungua hapa hapa na mgonjwa anahudumiwa hapa hapa kila mahali, kila wakati.
Kwa kweli huduma ya hapa yani ni nzuri sana. Huku nyuma tulikuwa tunateseka sana kwa majengo, kwanza huduma tunapata kwa shida. Sasa hivi naona hata na mimi leo nilivyoletwa hapa na hali mbaya, nilivyofika hapa nikahudumiwa haraka haraka, mpaka sasa hivi nikawa naona kwamba najisikia vizuri sana.
Tunapenda kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutupatia kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 425 kwa ajili ya ujenzi wa majengo katika hospitali kongwe pamoja na ukarabati wa jengo la mama na mtoto, kwa kifupi ni NICU. Tumepata majengo matano: jengo la OPD, jengo la kufulia, jengo la mionzi na jengo la maabara pamoja na kichomea taka, ambapo mwanzo hatukuwa na majengo haya, lakini upatikanaji wa majengo haya unasaidia kuboresha huduma ambazo sisi nyuma tulikuwa hazipatikani katika hospitali ya mji wa Babati, na itasaidia kuwa na mazingira rafiki kabisa kwa wagonjwa ambao wanafika katika hospitali hii ya halmashauri ya mji wa Babati.
Elimu ni ufunguo wa maisha. Katika wilaya ya Babati, shule mpya zimejengwa, madarasa yameboreshwa na vifaa vya kufundishia vimeongezwa katika shule za msingi na sekondari.
Mwanzo shule hii ilivyoanzishwa, wanafunzi walikuwa wakipata shida ya kutoka umbali mrefu kutoka majumbani hadi shuleni, na shule aliyokuwa wanasoma mwanzo ilikuwa inaitwa shule ya Kwang Sekondari, ambayo ilikuwa ipo umbali mrefu na ilikuwa inawapa wanafunzi changamoto nyingi.
Namshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya mradi huu mkubwa wa shule ya wasichana ambao unatuwezesha sisi wasichana kuepukana na changamoto mbalimbali ikiwemo kuondokana na vishawishi mbalimbali kwa mitaani ambavyo vingeweza kutukwamisha katika kufikia malengo yetu.
Kwa kupitia madarasa tuliyopata sasa hivi tunasoma vizuri, tunakaa vizuri darasani kuliko kule Sinai tulipokuwa tunakaa kwa kubanana.
Hapo zamani usafiri ulikuwa changamoto kubwa, lakini leo kupitia wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA, barabara zimefunguliwa na sasa biashara, huduma na shughuli za kijamii zinakwenda bila kikwazo.
Ukweli kwa kujengwa kwa daraja hili tumefurahi sana sisi wakazi wa Bagaraziwani, hasa hususan Bagaraziwani pamoja na mtaa huu hapa Ngarenaro. Ilikuwa ni adha kubwa sana kabla hili daraja. Tunamshukuru sana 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 Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye kwa kweli amewanyima watu wengine Fursa kama hii lakini akatupatia sisi watu wa Bagara Ziwani kupata daraja la kisasa muhimu kama hili.
Daraja hili ni manufaa makubwa kwa wanabagara vile vile wanangarenaro, kwa sababu ni kiunganishi. Watu wa Bagara wanaenda Ngarenaro kupitia daraja hili hili, na Wangarenaro wanakuja Bagara. Kwa hiyo tunashirikiana, ni kiunganishi kikubwa sana ndani ya mtaa hiki.
Maji ni uhai, na kwa juhudi za mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mijini Babati BAWASA, sasa maji safi na salama yanapatikana karibu na makazi ya wananchi.
Sisi kama wananchi wa Sinai wa Mlimani tumenufaika na mradi wa tenki. Mwanzoni kabla tenki halijajengwa tulikuwa tunapata shida ya maji, ila baada ya tenki kujengwa sasa hivi tunapata maji, tunanufaika na maji.
Michezo ni afya, michezo ni burudani, michezo huimarisha mshikamano. Lakini je, ni wapi michezo hii huchezwa? Katika awamu ya sita, halmashauri ya mji wa Babati imefanikiwa kupata uwanja bora wa kitaifa ambao pia ulitumika katika sherehe za kuzima mwenge mwaka jana. Katika uwanja huu ni fahari ya Babati, umekuza uchumi wa wananchi wa wilaya ya Babati.
Moja ya manufaa ambayo tunapata si wana Babati katika uwanja huu wa Kwaraa, sisi kama wafanya mazoezi ndani ya mkoa wa Manyara tumekuwa tukinufaika kwa vitengo viwili. Tuna timu yetu inaitwa Tanzanite Jogging Clubs ambayo kila Jumamosi asubuhi saa 12:30 huwa tunakuja hapa uwanja wa Kwaraa kwa ajili ya kupangia taratibu zetu za mazoezi ya route march.
Hivi tunavyozungumza kwa sasa, timu zetu tatu zinautumia uwanja wa Tanzanite Kwaraa kwenye mashindano rasmi ambayo yapo kwenye kalenda ya kimashindano kwa msimu wa 2024-2025.
Nitoe shukurani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kuleta fedha kwa ajili ya ujenzi wa uwanja huu pale ambapo alipotoa maelekezo kwamba Mwenge wa Uhuru kilele chake kitakuwa hapa kwa mwaka 2023 2024. Kwa hiyo pale ndio ilikuwa mwanzo wa uwanja huu kuanza kujengwa.
Umeme umewasha ndoto za wengi. Kupitia shirika la umeme Tanzania TANESCO, vijiji na mitaa mingi sasa inafurahia mwanga wa maendeleo. Wilaya ya Babati inashuhudia enzi mpya ya maendeleo. Mkuu wa wilaya ya Babati, Emanuela Mtatifikolo Kaganda, anasisitiza mchango wa serikali ya awamu ya sita.
Sisi wilaya ya Babati tuna halmashauri mbili, halmashauri ya Babati mji, lakini halmashauri ya Babati vijijini. Kwenye halmashauri zetu zote mbili tumeendelea kupokea fedha nyingi za maendeleo kwa ajili ya kuweza kuleta maendeleo kwa wananchi hawa ambao Mheshimiwa Rais ametupa nafasi ya kuweza kuwasimamia na kuweza kuwaongoza. Kwa kipindi cha miaka hii mitatu kwenye halmashauri hii ya Babati mji tumepokea zaidi ya bilioni 43.5 kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali. Hapo kuna miradi ya elimu, kuna miradi ya afya, kuna miradi ya miundombinu, kuna miradi ya umeme, kuna miradi ya TASAF ambao tunawasaidia wananchi ambao hawana uwezo, ambao ni maelekezo pia ya ilani ya Chama cha Mapinduzi jambo hilo lifanyike. Kwa hiyo fedha hizi zimeleta mageuzi makubwa sana kwenye sekta ya elimu, hasa kwenye ujenzi wa miundombinu, lakini pia uboreshaji wa ufundishaji na maslahi mengine kwa walimu. Ukija kwenye sekta ya afya, nako fedha hizi zimeleta mageuzi makubwa. Tunaona zahanati zinajengwa kwa wingi, lakini vituo vya afya na Sio tu majengo, sasa hivi ukiingia hata kwenye hayo majengo utakuta kuna vifaa na vitendanishi vya kisasa kabisa ambavyo vinarahisisha sasa utoaji wa huduma za afya kwa wananchi wa halmashauri hii ya Babati. Kwa hiyo hakika tuna kila sababu ya kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wasaidizi wake wote ambao hakika wanamsaidia vyema Mheshimiwa Rais.
Upande wa halmashauri, mapato yameimarishwa, mikopo imewafikia wananchi na uchumi wa mtu mmoja mmoja unazidi kunawiri, kama anavyoeleza mkurugenzi wa mji wa Babati CPA Shabani Mpendo.
Pokea jumla ya shilingi bilioni 24. Ni fedha ambazo kwa kipindi cha miaka mitatu na nusu hazijawahi kupokelewa kipindi chochote huko nyuma. Ni fedha nyingi sana zimetolewa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ndiyo rais wa awamu ya sita. Fedha hizi bilioni 24 zimeingia katika miradi mbalimbali. Miradi ya elimu, miradi ya afya, miradi ya kilimo na mifugo na kadhalika. Lakini vile vile pamoja na fedha hizi, Halmashauri ya Mji wa Babati imepata fedha za ndani zaidi ya shilingi bilioni 8.5, ambazo kwa umoja wake fedha hizi zile tulizopokea kutoka serikali kuu pamoja na hizi za mapato ya ndani zimeenda kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo katika sekta za afya, sekta za elimu, michezo, TASAF, mikopo ya 10% kwa wanawake wenye mahitaji maalum pamoja na vijana. Kwa kipindi cha miaka mitatu tumeweza kutoa zaidi ya milioni 523 kwa akina mama, vijana na wenye mahitaji maalum. Na kwa sasa hivi tunatarajia kutoa shilingi milioni 211 kwa ajili ya vijana, akina mama na wenye mahitaji maalum. Maombi tumeshapokea na tumeyachakata, na tunatoa wito kwamba wanufaika ambao bado hawajapata fedha hizi, ambao hawajaleta maombi, fedha bado zipo, walete maombi yao waweze kupatiwa fedha hizo kwa ajili ya kuwainua kiuchumi. Nipende kutoa wito kwa kumalizia, nipende kutoa wito kwa wananchi. La kwanza, wajue kwamba miradi hii ni ya kwao, waimiliki, waitumie kwa ajili ya maendeleo yao ya kiuchumi na kijamii. Lakini pia fedha hizi ambazo zimeletwa na serikali na za mapato ya ndani zimeweza kubadilisha maisha ya wananchi wa mji wa Babati kiuchumi katika nyanja mbalimbali.
Babati inapaa juu, ikiheshimu mafanikio na kusimama imara kwa maendeleo endelevu. Hongera Babati, hongera serikali ya awamu ya sita. Haya ndiyo maendeleo yanayogusa kila moyo. Tukutane tena katika makala nyingine. Kwa sasa endelea kufurahia maendeleo ya kweli. Makala hii imeandaliwa na kitengo cha mawasiliano serikalini, Halmashauri ya Mji wa Babati, kwa ushirikiano na ofisi ya mkuu wa wilaya. Na mimi ni Esther Chilato. Kwa heri kwa sasa.